Karibu sana JMTV kwa ripoti za mwendelezo wa matukio ya kivita, na muda huu utasikia taarifa kuhusu uzinduzi wa kombora jipya la Urusi na utasikia taarifa kuhusu Benki ya Dunia, je, imefanyaje kwa Ukraini na je, Urusi amesemaje baada ya hayo yote kutokea? Basi karibu sana katika ripoti ya hivi punde kutoka katika uwanja wa mapigano. Tuanze na hii taarifa kutoka nchini Urusi ambapo Urusi inategemea kuzindua kombora aina ya P-800 Onyx Supersonic ili kupambana na meli ya cruise kwa ajili ya mifumo ya ulinzi ya Russian, na itapokea vifaa vipya vya homing ikiruhusu kushambulia malengo ya ardhi ya Ukraini kwa usahihi mkubwa. Awali kombora hilo la Onyx lilikuwa na uwezo wa kupiga vituo vya adui vyenye makao yake ardhini kwa usahihi mkubwa kutokana na kifaa chake kipya cha homing. Chanzo kingine kimeongeza kuwa wakati huo huo kazi inaendelea kufanya makombora ya Onyx kuwa yasiyoweza kuathiriwa na vifaa vya vita vya kielektroniki. Kombora la P-800 Onyx dhidi ya meli ya kusafiri kwa meli liliuzwa nje ya nchi kama ya heshimiwa na liliundwa na shirika la utafiti na uzalishaji la Rehovovi au sehemu ya shirika la makombora ya Tactical na linaweza kurushwa na mifumo ya makombora ya pwani ya Basheni, meli za maeneo ya juu na nyambizi. Pia kombora hilo limeundwa kushambulia vyombo na malengo ya pwani katika mazingira ya vita vya kielektroniki na pia lina mbinu za kukwepa moto wa ulinzi wa hewa. Gavana wa mkoa wa Zaporizhia nchini Urusi Yevgeny Balitsky amesema kuwa Urusi ina uwezo wa kutosha kuharibu kabisa gridi ya umeme ya Ukraini ikiwa inataka, na itafanya hivyo kama sehemu ya kulipiza kisasi kufuatia kitendo cha hivi karibuni ambacho Ukraini amekianzisha cha kushambulia nishati ya nchi hiyo ya Urusi. Gavana huyo alisema, bado hatujaanza chochote kama rais wetu alivyowahi kusema. Alisema wapinzani wetu neo-Nazis wanapaswa kuzoea wazo kwamba tuna nguvu kazi na vifaa vya kutosha kufuta kabisa miundombinu ya nguvu ya Ukraini. Ninasema hivi kama rubani wa jeshi ambaye alipewa mafunzo ya kuharibu uwezo wa adui, yani Ukraini na viwanda vyake, kama rubani wa ndege ya kimkakati inayobeba makombora. Na mnamo Machi 22 vikosi vya Urusi vilitoa mgomo mkubwa wa kulipiza kisasi kwa kutumia silaha bandia na ndege zisizodhibitiwa dhidi ya kawi na maeneo ya kijeshi ya Ukraini, ambapo pia kukatwa kwa sekta ya silaha nchini humo na kuondoa vifaa vya kigeni vya kijeshi, hususani milipuko iliarifiwa katika mji wa Dnipro, Ivano-Frankovsk, Kiev na Sumy pamoja na eneo la Khmelnytskyi na maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhia. Takriban milipuko 15 ilitokea Kharkov, huku karibu jiji lote likionyesha kupoteza nguvu. Aidha, usumbufu wa mtandao umeripotiwa kote nchini. Baadaye maeneo mengi yaliripoti kuharibiwa kwa miundombinu yao ambayo ni muhimu zaidi na kutia ndani vituo vya kuzalisha umeme, na moto ulizuka katika mtambo mkubwa zaidi wa uzalishaji wa umeme nchini humo. Kwa mujibu wa Rais wa Ukraine Zelensky, weusi uliripotiwa katika mikoa minane ya Ukraini na sehemu zilizokuwa zimedhibitiwa na Kiev za mkoa wa Zaporizhia. Wakati matisho yote hayo yakiendelea kwa Ukraini kutoka nchi ya Urusi, taarifa nyingine ya hivi punde inasema ya kwamba Waziri Mkuu wa Ukraini Denis Shmyhal amethibitisha kuwa Ukraini inatarajia kupokea mkopo wa dola bilioni 1.5 kutoka Benki Kuu ya Dunia uliohakikishwa na Uingereza pamoja na nchi ya Japan. Bodi ya wakurugenzi wa Benki ya Dunia imeidhinisha mkopo wa dola bilioni 1.5 kwa Ukraine kusaidia sera za maendeleo, na jumla hiyo dola 984 itahamishwa na Japani, lakini pia dola milioni 516 zenyewe zitahamishwa na nchi ya Uingereza. Na baadaye pia waziri mkuu wa Ukraine aliandika kwenye ukurasa wake wa Telegram kama alivyoonyesha matumaini ya kwamba Ukraine itapata msaada huo kufikia mwisho wa mwezi huu Machi mwaka 2024. Serikali ya Ukraine inatarajia upungufu wa bajeti ya rekodi ya dola bilioni 43.9 mwaka 2024 na imepanga kufunika sehemu kubwa yake kwa msaada wa kifedha kutoka kwa washirika wake wa Magharibi. Kiev pia inakiri kuwa itaweza kulipia gharama zisizo za ulinzi bila wafadhili wa Magharibi na kwamba ingekuwa na shida kulipa faida za kijamii na mishahara ya umma ikiwa hakuna misaada ya kifedha itakayowasili. Wakati huo huo, sheria katika bunge la Congress la Marekani imekwama kwa zaidi ya miezi 4 juu ya usaidizi zaidi wa Ukraini. Katika mkutano huo uliofanyika mwezi Disemba mwaka 2023, Muungano wa Ulaya ulishindwa kutia saini mfuko wa miaka 4 wa msaada wa kifedha wenye thamani ya euro 50 kwa ajili ya Kiev na ulifanya hivyo tu katika mkutano usio wa kawaida mnamo Februari 1. Asante sana kwa muda wako, lakini pia nakukumbusha tu taarifa zaidi nitazidi kukufahamisha hapa hapa JMTV. Cha msingi hakikisha tumegusa neno subscribe ili pia taarifa zote ambazo naziweka kila siku uweze kuzipata kwa muda mwafaka. Karibu sana hapo baadaye. Hii ni JMTV.